Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. A'izza tullabi, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fi al-markaz, fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay nata'allama hadhihi al-lughata al-jalila. Wa kama hiya al-'ada, qabla bidayati darsina sanatahawar walau أقل الدقائق. إذن كما هي العادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخت يسمع. كيف حالك؟ من أين جئت؟ من أين جئت؟ جئت من كيدوتي، صحيح؟ طيب، هل شربت الشاي؟ طيب، السلام عليكم، كيف حالك؟ ما اسمك؟ طيب، من أين جئت؟ جئت من كيدوتي. هل صليت الصبح؟ هل صليت الصبح؟ صليت جماعة؟ صليت في المسجد أم في البيت؟ في البيت. طيب، السلام عليكم، كيف حالك؟ ما اسمك؟ طيب، هل شربت الشاي؟ طيب، هل بقي؟ لا. السلام عليكم، كيف حالك؟ ما اسمك؟ طيب، من أين جئت يا سيتي؟ من كيدوتي. كيدوتي كبير. أي كيدوتي؟ كيدوتي كتيني. طيب، هل أتفضلين اللغة العربية؟ نعم. طيب، السلام عليكم، كيف حالك؟ ما اسمك؟ طيب، من أين جئت؟ جئت من كيدوتي. طيب، هل أبوك حي؟ لا، قد مات. هل مات قريبا أم حديثا؟ كفى قديمة، كفى زماني أو ساسة. طيب، السلام عليكم، كيف حالك؟ ما اسمك؟ طيب، هل أبوك حي؟ طيب، هل شربت الشاي؟ طيب، السلام عليكم، كيف حالك؟ ما اسمك؟ طيب، هل أمك موجودة؟ ما عمل أمك؟ هي معلمة. السلام عليكم، كيف حالك؟ ما اسمك؟ طيب، هل عندك حقيبة؟ نعم. ما اسمك؟ من أين جئت؟ جئت من كيدوتي. ظننت من كيتوبي، من كيدوتي إن شاء الله. هل عندك حقيبة؟ نعم. طيب، هل حقيبتك جميلة؟ جميلة. نعم، جميلة. إن شاء الله. طيب، إن شاء الله بعد الحوار الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. لسان العربية، أسماء أدوات المنزل، القسم الثاني، قدر، قدر، شوكة، شوكة، خزانة، خزانة، دولاب، دولاب، ستار، ستار، حشية، حشية، بساط، بساط، حصير، حصير، مجمد، مجمد، حنفية، حنفية، ثقاب، ثقاب، سرير، سرير، وسادة، وسادة، مخدة، مخدة، أريكة، أريكة، مغرفة، مغرفة، فرن الكهربائي، فرن الكهربائي، مهراس، مهراس، هاون، هاون. طيب، اليوم إن شاء الله معنا تقريبا 15 كلمة، 15 كلمة. Kwa tuna takriban maneno 15.
Ambayo itakuwa tuko alqismu thani, bado tuko kwenye adawatu mazilna ba'du, bado tupo fi asma'i adawati almanzil, katika majina ya vitu vya nyumbani, ai asma'i adawati albaiti. Na tupo alqismu thani, kifungu cha pili. Kifungu cha kwanza tulikuwa tuna majina takriban 20, na kifungu hichi hapa tulikuwa tuna majina 15. Tayib, kullukum qidrun. Qidru maana yake chungu. Qidru maana yake nini? Chungu kinaitwa qidrun. Na zama zinazokwenda itafika kati chungu hiyo hawakijui, Wanafahamia dishi na mambo chungu nzima. Kwa qidrun, qidrani, qudur, vikiwa vingi vyungu. Sawa hapo, qudurun vyungu, qidru, qidrani, qudurun jamu taksir. Tayib, kullukum shaukatun. Shaukatu, kuna kitu nyumbani mara nyingi kina ncha ncha fulani hivi. Kwa wale wanaopika chipsi kuku hakipo, lakini mpaka nyumbani kinakuwepo. Yani kuna kitu kinaitwa uma, si mnaujua ule ambao kama una vincha hivi kama vitatu, ule ambao unatogea unaitwa shaukatu. Kwa sasa ile ya neno shauka mwiba, kwa Kiarabu pia shaukatu mwiba, lakini kwa vile kile kitu kinachoma choma ndio kinaitwa shaukatu. Kwa kullukum khizanatun au dulabun. Haya hapa maneno yote mali yana maana kabati. Kabati linaitwa khizanatun au linaitwa dulabun, kabati lile ambalo pengine tunawekea vyombo au nguo nini, inategemea. Khizanatun au dulabun, kabati. Kwa kullukum sitarun. Sitaru manake pazia. Pazia ndio linaitwa sitara. Sitar. Tare sitarun yakiwa mengi astar. Kwa sitaru ni pazia lile la kwenye nyumba ambalo. Kwa hiyo kullukum hashiyatun. Hashia manake godoro. Godoro lile tare linaitwa nini? Hashiyatun. Hashia ni godoro. Hashiyatun. Tayib. Kullukum bisatun. Bisatun ndo busati kama lilivyo. Bisatun busati. Au linaitwa kwa nini neno jingine? Hasiru, mkeka. Kwa kuna tofauti ya busati na mkeka. Bisatun ndo busati, hasiru mkeka ule ambao unatumiwa kusukiwa kwa kutumia ukili, sawa hapo. Hasirun ni nini? Mkeka. Tayib, kullukum mujammidun. Mujammidu kitu chenye kugandisha, ina maana freezer linaitwa kwa Kiarabu mujammidu, miongoni mwa majina yake. Freezer linaitwa mujammidu. Tayari mujammidun ni freezer ambalo linagandisha, labda imeingizwa juice au nini. Tayib, kullukum hanafiyatun. Mama na hanafia. Hanafia mfereji. Hanafia tu maana yake nini? Mfereji ule. Kwa ukisema adhhabu ila alhanafia, naenda mferejini mie. Tayari li akhdhi alma, kwa ajili ya kuchukua maji. Tayib, hanafiyatun, yule fundi mfereji yule anaitwa hanafiyun, lakini hanafiyatun yule mfereji wenyewe. Tayib, kullukum thiqabun. Thiqabu ni kibiriti unachowasha moto. Tayari hapo thiqabu ni kibiriti. Tayari hapo thiqab. Aina thiqab, kiko wapi kibiriti? Athiqabu fil matbakh, kibiriti kiko jikoni huko. Tayari hapo athiqabu. Mfano mtu kauliza aina thiqab ya Maimuna au ya Laila ya Mulhat. Athiqabu fil matbakhi, kibiriti kiko wapi? Kiko jikoni. Tayari hapo. Tayib, kullukum sarirun. Sariru manake kitanda, si ndio? Sariru, sariran, sururun wa sururun marfua, wingi wake sururu. Kwa sarirun kitanda. Tayib, kullukum wisadatun. Wisada ni mto. Wisada mto ule wa kulalia mtu, maana sio mto ule wa naharu. Tayari wisadatun ni mto, au makhiddatun unaitwa pia ni mto. Tafahamiana hapo. Ule ambao mtu anapopiga usingizi anaweka kwenye kichwa chake ndio unaitwa wisada tu, wa kulalia. Tayari hapo. Wisada au unaitwa makhidda. Fahamiana hapo. Ndio mto. Tayeb, kullukum arikatun. Arika ni kochi. Baadhi ya nyumba ukiingia watu wameweka kochi wenyewe wanakaa kabisa. Tunafahamia hapo. Kwa kile kiti kile cha kochi inaitwa arika. Vikiwa viwili Arikatani vikiwa vingi araiki. Ndio maana peponi kuna viti maalum vya koti, hakutajwa kursiyu kwamba unakaa kiti cha miti unaumia kidogo. Tufahamia na kwa alal araiki, juu ya viti. Kumbe araiki wingi wa neno arika, viti vile vya bonyea bonyea vizuri, haviumizi, sio kama hivi vya nini. Tufahamia na hapo. Tayib, kullukum mighrafatun. Mighrafatu inatokana na filu gharafa. Gharafa amechota. Kwa hiyo neno mighrafatun, upawa ule ambao unachotea mchuzi, au mighrafatu kata ile ya maji, au kitu chochote kinachotumika katika kuchota kitu hivi kama maji, tunaita ni mighrafatu. Mafuhumu? Tayib, kullukum furnul kahrabai. Furnul kahrabai, kuna kitu wakati wa sikukuu wa siku hizi, unajua dunia hivi sasa iko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hata vifaa vya nyumbani vingine utaona kila siku vinakuja vipi. Kuna ghasalatul malabisi, mashine za kufulia nguo huko, kila dunia inavyokwenda. Ghasalatul malabis hii tumeisoma kwenye jina la kwanza. Kuna ghasalatu alawani, mashine za kuoshea vyombo. Kila dunia inavyokwenda ndiyo tunavyo nini, ngana watu wanazidi uvivu kwa tafsiri hiyo. Tayari hapo ghasalatu alawani, mashine za kuoshea vyombo. Tayari hapo. Kwa ina maana hapo sasa furnul kahrabai, kuna kitu mnakiita oven wenyewe, si ndio? Huwa mnapikia nini au mnafanyia kazi gani? Mara nyingi si kama huwa vileja au nini, sawa hapo. Oven, lile jiko ambalo maalum la umeme ambalo mnatengeneza vileja, linaitwa furnul kahrabai. Maana neno kahrabai umeme, kwa sababu limenasibishwa na umeme, kwa sababu linatumia furnu alkahrabai ni oven, lile jiko maalum ambalo tunatengeneza vileja si nini, tayari. Tayib, kullukum mihrasun haunun. Maneno hayo yote yana maana moja, na maana kinu, kile ambacho tunatumia kutwangia pengine mboga ya muhogo au nini. Kinu kinaitwa mihras au kinaitwa haunun. Tayari. Kwa pengine unataka yani kutwanga mboga yako baklu mchichi, baklu aluruk, mboga ya muhogo pengine. Kwa unatafuta mihras, hata kama kinu kile kidogo kidogo kile ambacho tunatwangia pengine viungo nini, pengine labda kitunguu saumu na nini, kwa inaitwa mihras au haunu. Kwa takriban tuko tuna majina 15. La kwanza tumesema qidru ni chungu. La pili shaukatu ni ule uma, au hata kama shauka leo kwa maana nyingine ni mwiba pia, lakini hapa hatukusudii huo. Chochote yenye kuchoma choma kama kunini inaitwa shauka. Kadhalika khizanatun au dulabu, tumesema kabati, si ndio? Kadhalika sitaru, pazia. Hashiyatu tumesema godoro. Kwa ukisema wallahi ni mtu ala alhashiya, ndilala jua godoro. Tayari hapo. Bisatun ndo busati. Hasiru mkeka. Kadhalika mujammidu ni freezer. Kadhalika hanafiyatun ni mfereji. Tunafahamia hapo. Kadhalika thiqabun kibiriti. Kadhalika sarirun kitanda. Tukakuta na neno wisada tu, mto ule wa kulalia au makhidda unaitwa hivyo. Kadhalika arikatun tukaona kama ni kochi. Mighrafatu tumesema ni kata, upawa au kifaa chochote ambacho tunatumia kuchotea kitu. Tunataka vile gharafa amechota. Furnul kahrabaini oven, lile jiko lile ama maalumu ambalo tunapikia vileja sijini tayari. Kadhalika mihrasun na neno hau ni ana maana moja kinu. Wa fi nihayati ai wa fil khitam, na kwa kumalizia, la yasauni sina budi ila an ashkurakunna ghayata shukri, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanat wa hadhihi ad-durus ainama kanu fil alam sharqan au gharba shamalan au januba, hata walau kanu fi baadhi muhafadhati Tanzania wa khariji dawlati Tanzania, nashkuruhum jamia wa naqulu lahum walakunna dumtum tayyibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'a salama, ila liqa fi al-usbu' al-muqbil.